Ah, mzuri.
Mi naita the Duke of Africa.
Kwa majina mimi naitwa Okoro Oroni.
Okay, unafanya kazi gani?
Mimi fanyanga jua kali tu kawaida.
Oh, we ni mtu ya chokali.
Jua kali, jua kali tu.
Okay, uko na miaka ngapi?
Saizi niko naelekea 30.
Oh, unaelekea 30. Na unaonekana young bana. Oh, kwani unakula vizuri ama namna gani? Ama ni mwili imekauka?
Hii maisha ndio, unajua maisha ndio inafanya sisi tunakaa tu hivi. Hakuna kukula.
By the way, maisha ingekuwa mzuri kama ya Uhuru ungekuwa.
Ningekuwa sasa hata mwili kubwa sana. Hata Ruto wangenitakuboa.
Sasa nikuulize, una date ama uko na wife?
Hii date ya miaka ama date gani?
Yaani uko na girlfriend ama uko na wife mwenye anakupatia service wakati umechoka?
Oh, mimi niko na bibi kwanza.
Oh, uko na bibi. Okay. Ulianza kudate ukiwa na miaka ngapi?
Date
Before uoe.
nilikuwa na miaka 12.
Alikuwa na date alianza kudate akiwa na 12 years.
12 years.
So, na sasa hiyo unaelekea 30.
Sasa hii naelekea 30 nikidate tu.
Lakini si uko na wife, si eti una date sasa.
Sasa
Sasa uko married, si eti una date saa hii, si ndio?
unajua sasa hata kama umeolewa ama umeoleka mpaka side chick pia huku ule ako karibu na makwapa hapo.
Kuna ka side chick. Umuhimu wa side chick ni nini?
Muhimu ya side chick, utapata bibi yako ameenda kazi, amekuja kama amechoka. Na wewe pia umetoka huko kazini kama umechoka. Huyu pia mwingine anaangalia ukuta, mwingine anaangalia huko. Sasa utabidi utafute side chick kwa sababu ya ule unaweza pata ule ni kama ni msichana hana kazi na uko na pesa, umetoka kazini huko, huyo ako msoto. Sasa itabidi unampea pesa pia afaidike, asaidike kimaisha yake, alishe watoto wake, ndio ukimkulanga.
Maelezo imetoka kwa, umesema Okoro Oroni.
Okoro Oroni inamaanisha niko ndani ya roho ya kila mwanadamu.
Okoro Oroni.
Oroni. Oroni sasa ni kitu kubaya, ni kitu mbaya, inaitwa kitu mbaya. Ikiingia kwa mwili wako wewe mwenyewe unabaki tu kibali, yenyewe ni kitu ya ukweli.
Hiyo ni lugha gani? Hiyo inatokana na lugha gani? Yaani tribe gani?
Hiyo tribe inatokana ni Wateso.
Oh, hiyo jina umetoa kwa Wateso.
Si ati kwa imetoka kwa Wateso, ni mimi ni Mteso.
Oh, we mwenyewe ni Mteso.
Mimi ni Mteso.
Utaweza kumbuka vizuri sana wakati ulianza kudate mpaka saa hii umedate wasichana wangapi?
Sasa hii nikikumbuka, sasa hii niko kama niko nini, nilianza muda sasa nimedate madem. Nikifika madem nimedate na wale sijakula na wale nimekula saa hii.
Wale tume
Wale madem nimekula. Madem nimekula saa hii nikipiga hesabu kama ni uongo yangu na ukweli yangu saa hii ni 22.
22.
Women nimekula.
Okay. Umedate tribe ngapi?
Tribe nimedate sana.
Zile unakumbuka.
Mkamba nimekula mmoja. Kisii, wa Kisii ni wawili. Maasai nilikuwa karibu niingiza lakini nikaona mtu anagonga mlango. Sasa nilienda, nilikuwa nimeleta kwa nyumba ya best yangu, kumbe demu wa best yangu alikuwa amekuja.
Ulienda kwake? Oh, okay.
Ndiye akagonga mlango.
So generally ni tribe ngapi? Tuseme Kisii, Mluya, Mteso, kama hivyo.
Unajua kwa ukweli mimi kabila yangu sijai kula.
Hujawahi kuna Mteso?
Sijai kula Mteso. Kwa sababu Wateso ni kama wanaume.
Uwapendi ama hujawahi patana naye?
Mwanamke anakaa mwanaume.
Wewe usiharibie wasichana Wateso.
Unajua afadhali uongee ukweli kuliko kujificha. Uende kwa sitini sura iko sawa lakini siasa uko nayo na kichwa ngumu na ujuaji ni kama mwanaume.
Sura zao ndio ziko mbaya. Oh, so tuseme uwezi date Mteso kabisa in your life.
Siwezi date Mteso kwa sababu ni kabila yangu, ni kama sister yangu tu.
Okay. Tangu anze kudate, umewahi pimwa ugonjwa wa syphilis, gonorrhea, AIDS?
Mimi kupimwa, nimepimwa sana sana manguo, nimepima hata paka mi ni mtu wa welding bado napima chuma. Sasa sijui nimepima nini tena next.
Yaani inamaanisha hujawahi pima mwili yako kiafya
Oh, mwili. Oh, kupima nimepimwa, unajua mimi nilienda hospitali nikapima tu kilo peke yake.
Kilo peke yake.
Sijaipima mwili yangu. Sasa mwili, unajua mwili ukipima mimi najua tu ni kama kilo pia imepima ugonjwa yote. Hiyo tu ndo najua.
Hujanielewa vile nauliza lakini. Tangu anze kudate, hujawahi pima ugonjwa wa syphilis, gonorrhea, AIDS?
Unajua ugonjwa inaanzanga, unajua ugonjwa ikianza kukuwasha ndio utakimbia kwa hospitali.
Oh, hujafikia hapo.
Lakini sasa sijaifikia hapo kwa sababu
Lakini unajua kuna ugonjwa inaanza na ndani.
bila kujua wewe mwenyewe. Kitambo kuje kujua imesambaa mwili mzima na imekuwa too much to another level.
Sasa mimi najuanga ugonjwa inakuanga inaanzanga na ndani ni kukosa kuwa na mwanamke. Ndio unakuwa na feeling kwa ndani ya mwili.
Oh.
Umeelewa sasa?
Okay. Umewahi tumia condom in your life?
Condom. Condom unasikianga iko, lakini sasa unajua condom unajaza condom hiyo sperms unajaza hapo kwa hiyo condom ndio inanishangazanga unapeleka wapi? Unajua inafaa isambae kwa mishipa ya mtu, kwa mwanadamu, hizo sperms isambae.
Yaani inafaa iende mahali inafaa.
Inafaa. Sasa hii imeletwa condom eti inajaza hapo hiyo, sasa hiyo ni makosa.
That is very wrong.
Hiyo kwa makosa kwa Mungu pia, hata Mungu ana, ndio maana tunaona jinsi wanang'ang'ana kupigana hii. Kupigana sio wanapigania ati siasa, wanapigania hii condom itolewe.
Ma Gen Z. So wewe una support, you are one of the Gen Zs.
Mimi ndio owner.
Nikuulize. Unajua maana ya condom? Uitaki lakini unajua maana yake inafanya kazi gani?
Maana yake ati mkuwe safe. Unajua mimi sijaipata ajali.
Ukuwe safe, eh.
Ajali nimeipata peke yake ni ya pikipiki.
Condom si.
Hii watu naonanga watu wanaanguka na mandege. Lakini hii ajali nyingine mnasemanga hiyo, siwezi vaa safety na sijapata ajali.
Condom si ya ajali. So unajua maana ya condom?
Condom najuanga wanasema ni trust na kusave maisha yako.
Hey.
Sasa maisha yangu sasa mimi sijagonjeka,
Hujui shida, hujui vile ina save maisha yako, hujui.
Sijui kwa hiyo kitu vile ina save maisha.
Utaweza advise wale wanakutazama, utaweza waambia namna gani kuhusu kukua safe?
Mimi kitu naweza pea watu advice wale kuwa safe. Wewe tafuta wanawake na saa hizi usiseme ati kukaa single ni kitu mzuri ama kukaa na mwanaume ni kitu mbaya.
Wanawake, wanaume, wasichana na wavulana.
Wewe tafuta mwanaume boyfriend, muoe na mzae watoto.
So waongoje time yao ya kuoana, waoane.
Na waoane tu.
Hakuna maneno ya girlfriend boyfriend.
Kama huo girlfriend wako anakupenda kuwa shule, wewe muoane mpaka shuleni mkiendelea.
Yaani mungojane.
Muongojane. Lakini mambo ya ati kucheat nini nini, hiyo ni uongo.
Lakini ukumbuke wakilala kama hawajatumia kondomu, kuna mimba.
Si wanaenda mimba iko lakini mpaka mlee, mpaka mzaane, hiyo ni kitu ya kawaida.
So wakizaana, wakipeana mimba wazae.
Wakipeana mimba, ndio maana president anasema mtengeneza mavitanda. Hizi vitanda unafikiria ni ya nini? Si ni ya kutengeneza mamimba na mkipigwa risasi wengine hata mkufe majenzi. Ni muongeze watoto.
Okay, uambie kitu moja tukimalizia.
Mi kitu moja naweza ambia vijana na wasichana. Sasa mmefunga shule wengine, wengine wamemaliza shule. Sasa kama wewe umemaliza shule sawa, una focus na nini? Hata mama yako alimaliza shule, akamaliza university, akakimbia shule zote na akapata kazi. Next alikimbia akapata mwanaume ndiye akazaa wewe. Sasa hata wewe vile umemaliza shule, hakuna kazi nyingine. Wewe pata kazi, tafuta bwana akuoe. Story mingi.
Una advice kuhusu condom, unawaambia nini kuhusu condom?
Condom. Sasa wale hawataki kuoana, mtumie condom.
Amemaliza. Wale hawataki kuona watumie condom.
Hivyo tu.
Kaa safe, eh?
Kaa safe peke yake.